Mimi niseme tu, nimefurahi sana kuona vijana mmeitana hapa kwa ajili ya kuweza kuepeana mawili matatu. This is very, tunasema very, very nini, very, what we call, this is very good. Kwa sababu mkiitana hivi na hawa vijana wapo wadogo wadogo tu. Wewe umeoa?
Bado.
Hujaoa? Wewe unaitwa Mr. TZ, umeoa? Umeshaoa? Katika sehemu ngumu ni hapa kwa vijana. Na Dar es Salaam kunaonekana kabisa katika masuala ya kuoa ndipo sehemu ambapo ndoa zinavunjika kweli kweli. Wakati napitia faili la Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, nimebaini Dar es Salaam tu peke yake ndoa zinazoharibika ni karibia 14,775. Wale wanaochepuka ni karibia 23,433. Na waliopo kwenye ndoa ndio wanaochangia kupenyeka penyeza huko na kwenda kufanya mambo ya hovyo. Sasa wapo wale ambao sitaki niyaseme yote hayo. Ukiwa kijana umefika umri wa kuoa, oa. So kidogo umeoa. Nitaka nishangae. Ningempigia simu bosi wako hapa hapa, kwanza hicho kitu ungetoka leo leo. Kwa sababu hatuwezi kuwa na watangazaji wa kipindi kirefu na waimbaji wazuri halafu bado hawajaoa. Ehe. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana. Mimi naishukuru hata hii redio Mjini FM 92.5. Japo leo sijataka mniulize masuala ya elimu. Amkawi. Mimi nilifanya thesis na Kiingereza nafahamu. Najua nyinyi mngeniuliza kuhusu Kiingereza and I know very well about English. So I'm happy to be here at Mjini FM. I realize and recognize that people they are listening. Tukisema they are listening now, si ndio? Waelewe hivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niwashukuru sana. Endeleeni kufanya kazi. Mungu akawabariki sana. Endeleeni hata kumsupport Mama Samia. Nalisema hili na maanisha kwa sababu mimi ndio niliyomchagua. Kwa hiyo ninyi wengine mfuate haya.
Mjini oye. Oye.
Haya, asanteni sana ndugu.
Hatari sana.